Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wafuatiliaji wa Abu Hasanat Online TV, leo nimewaandalia jambo jipya ambalo jambo hili ni kuintroduce the new office of Kauthar Arruqya Ash-Shar'iyya ambayo hii iko katika usimamizi wa Abu Hasanat Arruqya Ash-Shar'iyya, na hapa niko katika moja wapo wa ofisi ama chumba cha majadiliano na Sheikh Arafa ambaye yuko chini ya usimamizi wa Abu Hasanat, Sheikh Abu Hasanat. Naam. Na leo insha Allah nitamuuliza maswali mawili matatu kulingamana na ofisi ya Kauthar na ni kitu gani ambacho kwamba kiliwafanya mpaka waamue kufika maeneo haya ya Miritini. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, nishawaambia jina lako, nishawaambia jina lako kwamba wewe ni Ustadh Arafa.
Naam. Naam.
E, mimi nakujua lakini wao walikuwa hawakujui.
Ustadh Arafat. Ustadh Arafat.
Labda waweza kuelezea vizuri.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina kamili najulikana kama Ustadh Arafat Abdallah.
Naam.
Leo hii tuko ofisi ya Kauthar mtaa ama maeneo ya Miritini.
Naam.
Niko ndugu yangu Nurdin tunatembelea katika ofisi hii. Naam, karibu sana ndugu yangu.
Kauthar Arruqya Ash-Shar'iyya kama tunavyojua ni ofisi ambayo kwamba inafungamana ima inashughulikia masala ya visomo vya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na madawa ya kisunna ama madawa asili yale.
Ndio,
Sasa swali ambalo kwamba watu wengi wanajiuliza, haya madawa ya kisunna, madawa ya kisunna, naomba insha Allah unipe dawa moja ambayo kwamba utaielezea kwa watazamaji wapate faida kutokamana na hiyo dawa, na kama kuna mtu mwenye tatizo ambalo kwamba linafungamana na hiyo dawa basi apate usaidizi.
ndio, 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 ndio.
Naam.
Asante sana ndugu yangu Nurdin kwa kuleta mawazo kama hayo. Kwa kweli dawa ambayo kwamba nimekuandalia siku ya leo ni dawa ambayo kwamba ni hii, shika hii dawa na mimi nashika dawa hii.
Naam.
Hii dawa kwa mtazamo wako ama kwa mtazamo wa watu utaona kama ni dawa tofauti kwa sababu ya zile vifuniko vyake, lakini hii ni dawa moja. Dawa hii haipatikani isipokuwa inapatikana Kauthar, na jina lake kama ndugu yangu Ustadh alivyosema kwamba jina lake hii dawa ni Tibul Badil.
Naam.
Sasa ndugu yangu, dawa hii sitoiita kiboko ya wachawi wala sitoiita kiboko ya majini,
Naam.
ila yule ambaye kwamba atatumia hii dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na rehema zake, yeye ndo atatupatia jina hii dawa inafanya kazi kiasi gani. Kama imemsaidia kwa masuala ya majini, atasema ni kiboko ya majini, na kama inamsaidia kwa masuala ya machawi, atasema si kiboko ya nini, ya machawi ama ya uchawi.
Ndio. Ndio uchawi.
Hii dawa ama mafuta haya ni mafuta ambayo kwamba yanasaidia sana kwa wale ambao kwamba wanaumwa na kichwa kila mara kwa mara. Kuna wengine wanaumwa kichwa kila baada ya saa 10, ikifika saa 10 wanaumwa na kichwa. Kuna wengine nao kile kifika magharibi wanaumwa na kichwa. Hii dawa hii, mafuta haya yatasaidia.
Naam.
Vile vile mafuta haya yatawasaidia wale ambao kwamba waliparalyze. Sasa ndugu yangu, yani mwili yani usaidia mwili wako upande mmoja haufanyi kazi. Vile vile wale ambao kwamba wanasumbuka sana maradhi ya baridi baridi, pia haya mafuta yafanya nini?
Naam.
Yatasaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na ukijiona wewe mwenyewe kila wakati roho enda mbio, hauna amani, unapokaa uko peke yako, yani kila wakati uishi peke yako, uko peke yako tu. Lakini haya masuala kama haya sana sana, haya mafuta husaidia kwa yule ambaye kwamba ana matatizo au yale ambayo kwamba yameshikamana haswan ama hususan na masuala ya majini na uchawi. Sasa ndugu yangu, Kwa hiyo ukijipata mwili wako una kitu unatembea tembea, unahisi kuna kama kuna kitu kinatembea mwili mzima, haya mafuta ukijipaka yatakusaidia.
Ndio. Naam.
Ukisikia mwili wako upande mmoja hufanyi kazi, haya mafuta yatakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Miguu inakufa ganzi kila wakati, itakusaidia haya mafuta kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naam.
Shukran jazila kwa kutupa faida hizo ya kwamba haya mafuta yanasaidia watu ambao kwamba wamepatwa na ile masala ya kuparalyze, wamepatwa na masala ya kuumwa na kichwa na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Shukran sana. Labda nikuulize swali Shekhe.
Ndio. Naam.
Kuna watu wengine labda ataweza kusema kwamba huu mkono wangu mimi, mkono wangu hapa kwenye kiganja hapa huwa kunakuwa na maumivu, kunakuja muda kunakuwa na maumivu hususan hapa kwenye kiganja, maumivu mpaka nashindwa kushika kitu.
Ndio. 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 Kushika kitu.
Je, anapotumia haya mafuta yatamsaidia?
Ndio. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mafuta atamsaidia.
Naam.
Sawa sawa. Chingine pia ambacho kwamba nitakwambia, kwanza ni ukae ujue kwamba kinachosababisha hicho kitu kifanye hivi au mkono kufanya hivi ni nini. Ushaelewa? Na vipi tutajua ni kitu gani kusababisha hivi? Mpaka yule mgonjwa anapojielezea yeye mwenyewe. Sasa ndugu yangu, kwa sababu vipi vitu vingine vinasumbua, kuna sihiri ambayo kwamba inatembea mwili mzima, pia husumbua binadamu.
Ndiyo.
Sawa sawa. Kisha kuna majini ambayo kwamba hupitia katika mishipa ya damu kwa binadamu, pia husumbua nao. Na majini pia hukaa sehemu tofauti tofauti katika mwili wa binadamu. Waweza pata hapa na maumivu, mara upande huu, mara kichwani, mara wapi, shona. Na sihiri nayo pia hutembea vile vile. Shona. Kwa kufuata maagizo yule mchawi ambaye kwamba amekusudia ile sihiri kupata. Sasa ndugu yangu, kwa hiyo hayo machache nafikiri umenielewa.
Naam.
Ama labda una la ziada?
Nimekuelewa na mpaka sasa sina la ziada inshallah.
Ndio. Ndio.
Wale wafuatiliaji wa Abu Hasanat Online TV, basi inshallah mtakuwa ama tuwashauri mtufuatilie katika mada tofauti tofauti zenye faida kama hii, na inshallah Ustadh Arafat atakuwa akituelezea dawa tofauti tofauti. Mimi mzungumzaji wako ama muulizaji maswali wako Nurdin Hassan Zani, nasema kila la kheri na karibuni sana Kauthar Arruqya Asharia.